Kaunti ya Kilifi sasa yameingia mitaani kuwaelimisha wanawake na wasichana kuhusu dhuluma za kijinsia kupitia mabaraza ya kijamii yaliyofanyika katika maeneo ya Kaya, Mnarani na Old Ferry. Mashirika hayo yalitoa mafunzo kuhusu aina tofauti za dhuluma za kijinsia, athari zake kwa jamii na mbinu za kujilinda pamoja na kupata msaada wa kisheria.
Wasichana wengi na mama wengi hawana habari na hawana information yoyote kuhusiana na gender based violence. Hawajui hata commitments na sheria zenye ziko katika nchi yetu ya Kenya, na wengine hawajui haki zao.
Nishaona kuna makosa zaidi fulani fulani pengine ambayo tunadhulumiana mimi mwenyewe kwa mimi na bwanangu, pengine huenda pengine kuna makosa fulani nimeyasoma leo ambayo namdhulumu yeye na pengine hajui kama namdhulumu. Na pia yeye pengine kuna makosa ambayo wanidhulumu na alikuwa sijui, nafurahi sana kuwajua. Na upande pia wa kimajirani na upande wa wanakijiji ninavyoishi, nimepata mengi tu ya kunisaidia kwa leo.
Na suluhu ni kwamba tuwe na coming together, tuwe tunaongea na watoto wetu, maanake makosa mengi tukiangalia ni sisi wazazi ndio ambao tunachangia haswa kutoongea ukweli, kuficha watoto wetu mambo mengi ambayo tungewajulisha sisi, si wapate kuyajua kupitia watu wa nje. Kitu cha kwanza. And then ya pili ni kwamba sisi pia nasi tukiwa tutakaa na hizi sheria zifuatiliwe na hawa wanaofanya vitengo hivi washikwe na wapate adhabu, pengine hii hali pia itapungua katika Kilifi County.
Tukiwa katika masuala hayo hayo ya dhuluma za kijinsia, tuelekee kaunti.